Marekani inapanga kumfungulia mashtaka rasmi aliyekuwa rais wa Cuba Raul Castro kutokana na tukio la mwaka 1996 ambapo ndege mbili za kiraia za kundi la misaada lililoitwa Brothers to the Rescue lilidunguliwa karibu na anga la Cuba na watu wanne walifariki dunia. Serikali ya Marekani inaamini viongozi wa Cuba walihusika moja kwa moja kwenye tukio hilo. Raul Castro ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 94 na ni mdogo wake Fidel Castro ambaye aliwahi kuwa rais maarufu wa mapinduzi ya Cuba, ingawa aliacha urais mwaka 2018 na baadaye kuondoka rasmi kwenye chama tawala mwaka 2021. Bado anaonekana kuwa na ushawishi mkubwa ndani ya serikali ya Cuba. Ripoti zinasema Wizara ya Sheria ya Marekani tayari inaandaa hati ya mashtaka, lakini kwanza lazima ipitishwe na kundi la wananchi wanaoamua kama ushahidi unatosha kuanza na kesi rasmi. Maafisa wa Marekani wanasema hatua hiyo inaweza kutokea muda wowote. Habari hii imekuja wakati ambapo uhusiano wa Marekani pamoja na Cuba ukiwa kwenye hali mbaya zaidi chini ya Rais wa Marekani Donald Trump. Marekani imeendelea kuongeza vikwazo vikali vya kiuchumi dhidi ya Cuba, hasa kwenye mafuta, jambo ambalo limeongeza matatizo ya umeme na uchumi nchini Cuba. Endelea kutufuatilia kwenye chaneli yetu ya Matengo Media ili kupata habari tofauti tofauti. Nawapenda sana guys, bye.